Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuelekeza taasisi zote ambazo zimepewa dhamana ya kutunza misitu ziimarishe mipango ya kuhimili, kulinda na kuhifadhi na kutunza misitu yetu. Wizara katika hili, simamieni taasisi zenu, TFS na wengine wote waisimamie. Kwenye halmashauri zile kamati za maliasili na mazingira zisimamie jambo hili la utunzaji wa maeneo haya. Ndugu wananchi, serikali na yenyewe ina mkakati wa kuhifadhi misitu kupitia TFS inafanya kazi hiyo mzuri sana, na nilipopita kwenye mabanda nimepokea maelezo mazuri tu kutoka TFS namna wanavyohifadhi mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini misitu hii ambayo inatupa ajira inasaidia sana kuondoa idadi ya vijana ambao hawajapata ajira kupata kazi kwenye maeneo mbalimbali ya viwanda vinavyochakata misitu. Maelekezo haya yote yapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Inatutaka Watanzania tuhakikishe kwamba tunalinda mazingira yetu, na Chama cha Mapinduzi kimeagiza serikali kupitia sura 69 au ibara 69 na ibara ndogo ya G ambayo imeeleza kwamba serikali ni lazima iwe na programu mbalimbali za upandaji miti na ufugaji nyuki ili kutunza mazingira na kuongeza kipato kwa wananchi wa taifa. Haya yote yanatekelezwa. Mmesikia namna ambavyo tunafanya, na tunawasihi wananchi kuwa wadau nambari moja kwenye uhifadhi wa mazingira. Sisi serikali tunashirikiana na sekta binafsi, wako hapa, lakini pia tunao wadau wa maendeleo ambao pia tunawatumia hawa katika kuchukua hatua mbalimbali kukabiliana na changamoto zilizopo kwenye uharibifu wa mazingira. Moja, tunafanya kazi ya kutenga na kuhifadhi kisheria maeneo yote yenye misitu kwa lengo la kulinda mazingira na uharibifu uliopo. Mbili, kuanzisha kampeni ya kupanda miti kila mwaka. Tuliagiza kila halmashauri kila mwaka ipande miti milioni 1.5. Zoezi hili ni endelevu, kila halmashauri ihakikishe miti inapandwa kila eneo. Lakini tunahitaji pia kuanzisha kampeni ya Tanzania Kijani ambayo pia ilizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais. Ashalizindua mpango huu Dodoma, na tunaendelea karibu nchi nzima na kuwaambia wananchi umuhimu wa kuwa na misitu na upandaji miti kwenye maeneo yetu. Lakini pia tunaanzisha mashamba mapya ya miti ya serikali na ya watu binafsi. Tunaendelea kuhamasisha kila mmoja angalau awe na eka 1, 2, 3, panda tu, hata kama una 100, panda tu miti. Ina faida yake kubwa, kwa sababu nimesema hapa miti ni utajiri, miti ni uwekezaji, lakini miti ni maisha. Kwa hiyo sisi tunaona kishapanda miti ikiuza na tunapata mapato serikalini hiyo.